Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, joto la dabi ya Kariakoo linazidi kupamba moto, ambapo mchezo utakwenda kupigwa siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Dar es Salaam Young Africans itakwenda kuumana na timu ya Simba Sports Club. Sasa kabla sijakuletea taarifa hii kiundani zaidi, kwanza nikwambie tu kwamba mtu mzima kuitwa Fadlu ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo ya Simba Sports Club ameandaa surprise kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo ambayo itakwenda kupigwa tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024. Anayekuletea taarifa hii si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Na hapa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo kamera yetu mwandishi inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huzipati sehemu nyingine yoyote ile, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda, bila kukupotezea wakati, kama unavyojua kwamba siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024 ngao ya jamii inakwenda kupigwa rasmi katika hatua ya nusu fainali, ambapo Coastal Union Ogosi wa Kaya Ogosi wa Ndima watakwenda kuumana na Azam FC Lambalamba hawa ama unaweza kaita matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam. Sasa upande wa pili wa shilingi ni dabi ya Kariakoo ambayo itakwenda kupigwa tarehe hiyo ya tarehe 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo timu ya Dar es Salaam Young Africans itakwenda kuumana na wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa maandalizi ni mengi, mashabiki wana shauku, wana hamu ya kufahamu kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hiyo siku ya tarehe 8, huku kila mmoja akimtambia mwenzie ya kwamba ana kikosi bora, ana kikosi kizuri. Sasa moja kwa moja bwana, taarifa yetu kuhusiana na dabi hiyo ya Kariakoo ambayo itakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ni kwamba wakati joto la dabi ya Kariakoo likiendelea kupanda, kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davis ameandaa surprise katika kikosi chake kabla ya kuivaa Dar es Salaam Young Africans Alhamis Agosti 8 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa gazeti la Mwana Sports linajua baada ya Simba kumaliza tamasha la Simba Day lililofanyika Jumamosi iliyopita, kocha huyo alitoa mapumziko kwa kikosi hicho huku akiwasihi wachezaji kuangalia mechi ya Yanga dhidi ya Red Arrows iliyopigwa juzi kwenye uwanja wa Mkapa katika kilele cha wiki ya wananchi, yani Yanga Day. Sasa kocha Fadlu bwana aliwasisitiza wachezaji kuiangalia vyema Dar es Salaam Young Africans, kwani ndiye mpinzani watakaye kutana naye katika mchezo ujao wa nusu fainali ya ngao ya jamii kesho kutwa Alhamis. Sasa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, wote walifanya hivyo, ambapo baadhi yao walijumuika kwa makundi, hususan wale wapya, na kutazama mechi kwa pamoja katika hoteli moja jijini Dar es Salaam, huku wengine wakitazama wakiwa majumbani. Sasa tulia kwa uzuri kabisa ni kunukulie kile ambacho wamekisema moja kwa moja wachezaji hao kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo ambayo itakwenda kupigwa siku ya Alhamis ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024. Nami nanukuu kama ifuatavyo, anasema kwamba hadi tunamaliza mechi yetu ya mwisho Hakuna mchezaji aliyekuwa na uhakika wa nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Kocha huyu anapenda kila mtu acheze na ana uamuzi mgumu, hivyo hadi sasa ukiniambia nikupangie kikosi cha kwanza siwezi. Mwisho kunukuu. Sasa wakati wachezaji wakiitazama mechi ya Dar es Salaam Young Africans kwa namna tofauti, kocha Fadlu na benchi lake zima la ufundi nao waliitazama mechi hiyo kwa pamoja kiufundi zaidi. Lakini ofisa habari wa Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Ahmed Ali, alisema wameridhishwa na uwezo wa kikosi chao kipya na sasa wako tayari kuanza mapambano bila kuihofia timu yoyote. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema meneja huyo wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba tumekamilika na tumeridhika na timu yetu iliyo sheheni vijana. Tupo tayari kwa mapambano na hili litathibitishwa Agosti 8 tutakapocheza na Dar es Salaam Young Africans. Mtaona wenyewe namna timu ya kisasa inavyocheza, alisema Ahmed Ali ambaye ndio meneja wa habari na mawasiliano kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa hapo ni mwisho kumnukuu bwana Ahmed Ali, lakini Simba ilirejea mazoezini siku ya jana Jumatatu na leo itaendelea na programu ya mazoezi katika uwanja wake wa Mo Simba Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambapo itakwenda kupigwa siku ya Alhamis Agosti 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa wewe kama mwanafamilia wa Kamera ya Mwandishi, ni vizuri zaidi ukaweza kutoa komenti yako hapo chini kwa ajili ya kuweza kutoa ule mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho nadhani kitakwenda kutokea hiyo siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024, ambapo timu ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans itaumana moja kwa moja ndani ya dimba hilo. Kwa hiyo historia itakwenda kuandikwa kwa sababu Simba Sports wamesajili vijana na unaweza kusema karibuni timu nzima ni wageni, huku timu ya Dar es Salaam Young Africans wao wageni wakiwa ni wachache. Timu nzima ambayo ilikuwa msimu jana, yani msimu wa 2023-24, basi timu hiyo iko bado vile vile na wanazidi kuimarisha kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Na wao bwana wanakwenda kucheza katika klabu bingwa Afrika, huku Simba Sports Club ikienda kucheza katika kombe la shirikisho ambapo ndipo Simba imeangukia hapo, lakini Azam na Yanga wanakwenda kucheza klabu bingwa Afrika. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hili? Ni nini ambacho unawaza kitakwenda kutokea hiyo siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kitu gani ambacho wewe unawaza, unafikiri kuhusiana kile ambacho kitakwenda kutokea siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo, basi mimi jukumu langu ni kuhakikisha naikusanya na kukusogezea hapo kiganjani mwako. Nachotakiwa wewe kufanya sasa ni kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Lakini pia wakati wenzako wanahaha kuweza kupata taarifa za kimichezo ambazo zimepimwa na kupimika, basi wewe tayari umeshafahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.